Mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA imeanzisha harakati za kuchimba mabwawa ili kukabiliana na hali ya ukame katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Sami Naporos anasema kuwa mamlaka hiyo inalenga kuchimba mabwawa 71 katika maeneo kame eneo bunge la Kapenguria inayopakana na nchi ya Uganda ili kuwawezesha wakazi kupata maji bila kutatizika. Wakazi wengi hulazimika kuelekea nchini Uganda ili kupata bidhaa hii muhimu kwa mifugo wao na kwa matumizi ya nyumbani. Visima hivyo vinafaidi zaidi ya watu 7,000 na mifugo 30,000.
Also promote coexistence and peace within these particular localities. Sometimes we experience a lot of cattle rustling or movement of cattle from one area to another, causing a lot of conflict and discomfort. So I think that to that extent, these boreholes and these water programs, the 71 of them, will by large extent also promote coexistence and peace building with this particular area. We've seen emergence of kitchen gardens around where we have water pans and boreholes, especially small dams.
This area is a water scarcity area, it's arid and semi-arid region, and the government will continue to make sure that the wananchi get enough water and no one will complain with water.
Watoto wetu walikuwa wanahangaika maji sana hapo awali na kina mama. Kwa sababu sasa tuna maji, watoto hawatachelewa, hawatakosa shule.
Tulikuwa na shida sana wakati wa mbeleni. Wakati wa mbele ambao hatujapata hii maji. Kuanzia Mungu alipoumba hii dunia, hatujapata maji ya borehole kama hii. Tulikuwa tunakunywa maji mbaya sana.